Kingdom Revival Outreach ni huduma iliyojikita katika kuleta uamsho wa ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya maisha. Tumetumwa kuamsha watu kuishi katika uzima wa Mungu, yaani Zoe. Kama Yohana 10:10 inavyosema, nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hivyo tunaamini katika maisha ya ushindi, yaani ya kifalme, dhidi ya dhambi, magonjwa, umasikini na kila uchafu wa dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Ikiongozwa na watumishi wa Mungu Sephone na Agnes Sospeter. Kingdom Revival Outreach ni chombo cha uamsho mkubwa wa Roho Mtakatifu hapa duniani.
Miongoni mwa utakayojifunza katika somo hili:
Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa Mungu au kuingia katika Mungu na kuona mipango na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Uwezo wa kuingia katika kuona usahihi wa mambo.
Karibu.
Kuna hekima za aina tatu. Kuna hekima ya Mungu, kuna hekima ya shetani, kuna hekima ya dunia au ya wanadamu. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha hivyo kwenye kitabu cha Yakobo. Kwa hivyo mimi naenda kufundisha kuhusu Kristo, hekima ya Mungu. Hekima sio kitu fulani huko hewani. Hekima ni mtu anaitwa Yesu Kristo. Na hii hekima ilikuwa ni siri iliyofichwa kabla ya misingi ya dunia, lakini ikafunuliwa kwa wakati wetu. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa Mungu au kuingia katika Mungu na kuona mipango na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Hekima ni uwezo wa kuingia katika Mungu au katika anga ya kiungu na kuona mipango, makusudi ya Mungu, mipango, makusudi na ule uhalisia wa mambo au jinsi mambo yalivyo. It's insight into the reality. Napenda definition ya baba yetu mchungaji Chris, aliongea hicho kitu. Chris ya Kilome akasema hekima ni insight into the reality. Yaani hekima ni uwezo wa kuona katika uhalisia vitu ambavyo vinatakiwa vionekane au uone katika uhalisia wake. Na unajua hekima, watu wengi wanatafuta hekima na vitu kama hivyo, lakini mwanadamu alipokufa, maana yake inavyomaanisha kufa ni kutengana na uzima wa Mungu. Uwezo wake wa kupata hekima ukapungua, yani akawa hana hekima ya kiungu. Ndio hiyo hapo inatokea hekima ya mwanadamu sasa, au hekima ya dunia. Ni kugundua vitu lakini si katika uhalisia wake, ni kugundua kitu kwa uwezo wa Mungu aliokupa katika wanadamu wako huo huo. Ndio maana watu wanashangaa, mbona watu fulani hawajaokoka lakini wana hela, watu fulani hawajaokoka, kuna mbona kama fungu la 10 ndio linakusababisha ufanikiwe au sadaka, mbona kuna wakina fulani na tunawajua watoi sadaka na wafanikiwa. Mungu alipomuumba mtu kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Biblia inasema akawabariki. Kwa watu wote duniani hata kama hajaokoka anatembea na baraka ya Mungu ile ya Mwanzo 1:26. Japokuwa ile baraka iliingiwa na changamoto baada ya dhambi. Ndio maana unakuta mtu anaweza akaanzisha biashara bado dunia au mifumo ya dunia au shetani akiamua chochote muda wowote kwa huyo mtu kinafanikiwa. Akiamua muue kinaweza akafa au mtaji ukaharibika, au ukashangaa mifumo ya kibiashara imeharibika ya kwenye nchi fulani au kwenye mahali fulani. Maana yake ni mtu anaishi chini ya utawala wa sheria inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 nasema sheria ya roho uzima iliniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ina tabia ya kurudisha vitu chini, kurudisha vitu nyuma, kuviua vitu. Unaanzisha ndoa ili ife. Unaoa ili uachane na mke wako. Unaanzisha biashara ili ife, itakufa tu. Ni sheria ya dhambi na mauti. Sasa ukiwa ndani ya Kristo unakuwa umepita juu ya hiyo sheria, unaishi kwenye sheria inaitwa sheria ya roho wa uzima. Amen. Sasa watu wote duniani wanatembea na baraka ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3.
Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi haikumaliza utukufu wa Mungu. Elewa hicho kitu. Dhambi haikumaliza utukufu wa Mungu. Pamoja na huyo mtu ambaye hajaokoka, ambaye anatukana, ambaye analewa pombe kila siku, ambaye anafanya uzinzi na mambo mengine mengi, anamtukana Mungu, huyo mtu sio kwamba utukufu wa Mungu uliisha, ulipungua tu. Dhambi ilipunguza. Sasa katika kitu kilichopungua kwenye utukufu ni hekima, uwezo wa kuingia katika kuona usahihi wa mambo jinsi yalivyo. Ukisoma Mwanzo, tusome kitabu cha Mwanzo hapo nikuonyeshe kitu. Mwanzo tunaangalia kuhusu Yesu, hekima ya Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili, ukisoma mstari wa 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Umeona Bwana Mungu alivyomuumba Adamu na akaumba wanyama na nini, alafu Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu ili amtesti aone atawahitaji au wanyama. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu ndilo likawa jina lake. Subiri nikuonyeshe hapa kitu. Ni hivi, Adamu uwezo wa akili aliokuwa nao, uwezo wa hekima aliokuwa nao ulikuwa juu sana, kiasi kwamba jina ambalo Mungu alikuwa amekusudia au character, kwa sababu Adamu sio kwamba aliita majina. Adamu aliita asili ya kitu. Kwa mfano, Adamu alivyomuona simba hakuchanganya ule usimba simba na usungura sungura. Yaani hakumpa simba asili ya kisungura sungura, kwa sababu kinachofanya sungura awe sungura ni ile asili yake, ile mechanism, jinsi alivyoumbwa umbwa. Kwa hiyo akuchanganya usungura sungura kwa unyoka nyoka. No, nyoka alimuita nyoka exactly kama Mungu ambavyo alikuwa ameumba ile formation, ile software ndani ya kila mnyama. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Adamu aliita. Yaani manake Mungu alivyomuumba simba akampa kujiamini, akampa kuwa kiongozi, akampa sijui kuwa nini. Adamu alivyomuona hakumchanganya simba na mnyama mwingine ambaye ana aibu aibu, ile character, ile asili, ile tabia. Kwa hiyo Adamu aliita kutokana na tabia. Kwa hiyo aliingia deep. Uwezo wake ulitokana na Mungu mwenyewe kuwa amemkirimia hiyo neema kwa ile baraka ya kwenda kutawala. Kwa hiyo Mungu akampa Adamu amtest. Ni kama ambavyo tunaonaga hata kwenye TV, kwenye makampuni haya makubwa ya kutengeneza magari au vitu vingine. Yakimaliza kutengeneza gari, kabla hajaitoa hiyo gari iende kuuzwa sokoni, waga wana test. Unakuta wengine wanaweka madereva au wengine wanatumia mashine, marobot, wanaitest ile gari itapita kwenye mabonde, wataipitisha kama ni kwenye matope au nini, wanaitest kwamba je, uwezo wake labda wa kuhimili au kama ni four wheel drive itafanya vizuri na nini. Kwa hiyo wanapima vile vitu, ikikimbia speed hii ikapata ajali, wanaiachilia inaenda inajipigiza, je, inaweza ikawa na asilimia ngapi ya kuua au kutokuua. Wanapima vitu vingi. Kwa hiyo na Mungu alipomaliza kumuumba mtu akampima, akatest, kwa sababu Biblia inasema alimuumba kwa sura na mfano wake, akatest hii product ikoje. Kwa Adamu IQ yake ikawa juu, hekima yake ikawa juu. Maana yake aliingia kwenye uhalisia wa kiungu, akaweza kuona exactly sawa sawa na Mungu anavyoona, akaweza kutamka au kufanya sawa sawa na ambavyo Mungu angefanya. Ndio maana Biblia inasema hivi, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa, kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu. Maana yake Adamu alitoa character. Jina maana yake ni character au tabia. Kwa hiyo Adamu aliona tabia akuimix na tabia nyingine. Alipoona tabia ya simba akuimix na tabia ya paka. Akamuita simba simba, akamuita paka paka, kutokana na ile tabia, kwa sababu jina ni tabia. Kama nilivyokutolea mfano kwenye masomo yaliyopita, kansa ni tabia. Kansa ni jina lakini ni tabia. Imeitwa kansa kutokana na tabia yake. Malaria ni tabia, yani ni jina linalo express tabia fulani. Ukisema kichomi ni jina linalo express tabia fulani ya kitu kinachochoma choma. Ya, kwa Adamu akaingia. Sasa nataka nikueleze watu wote duniani hata kama hajaokoka ana kale kaasili tu fulani ka ile baraka ya kimungu.
Ambao sasa iliingia dosari kwenye Mwanzo sura ya 3 baada ya dhambi kuingia. Kwa hiyo mwanadamu akapungukiwa utukufu wa Mungu. Akawa anaanza kustruggle katika kuwaza kwake. Akawa hajui, anabahatisha maisha. Anaweza hivi hapa nitafanikiwa, anawekeza hela hapa, badala ya kupata faida anapata hasara. Ni kwa sababu gani? Dhambi ilivyoingia ikasababisha mwanadamu kuna uwezo ukapungua. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu. Bwana Yesu alivyokuja alirejesha na zaidi ya hapo. Sio tu kwamba alirejesha, alileta kitu kipya ambacho hakikuwepo hata kwa Adamu. Alileta uzima wa milele. Alileta hekima ya Mungu ambayo ilikuwa ni siri, ambayo ni yeye mwenyewe Bwana Yesu. Siri maana yake hata Adamu hakuwa na hii aina ya hekima ambayo ninaiongelea mimi leo. Hata Sulemani hakuwa na hii hekima ambayo mimi naiongelea leo. Sababu Yesu alisema hivi, mkuu zaidi ya Sulemani yuko hapa. Yesu mwenyewe alisema. Maana yake Sulemani alikubalika kwa hekima. Kwa hiyo Yesu alivyokuja, hii ni hekima ya hali ya juu kuliko Sulemani. Ndio maana Sulemani katika hekima yake yote anakuja kumalizia, anasemaje kwenye Mhubiri? Mambo yote ni ubatili. Kwa sababu gani? Alipata kila kitu lakini hakupata hekima ambayo iko juu ya hekima zote, ambayo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio hekima iliyo juu ya hekima zote. Hata Sulemani pamoja na hekima zake zote hakuwa na hii hekima nayoiongelea mimi, ambayo ni Bwana Yesu Kristo. Sasa hekima ni uwezo wa kuingia katika uhalisia wa uungu, uhalisia wa mambo. Ndoa iliumbwa na Mungu. Maana yake hekima ni uwezo wa kuingia katika uhalisia na kujua kwamba ndoa Mungu aliipanga iweje. Mume amheshimu mke wake, mume ampende mke wake, mke amheshimu mume. Hii teknolojia imekaaje? Ukiingia katika hekima ya ndoa ndio utasababisha maisha yako yaende bila uharibifu kwenye ndoa. Ukijua hekima kwenye mambo ya mafanikio ya kiuchumi, utatembea katika mafanikio ya hali ya juu. Ukijua hekima, yani the purpose, ukiingia katika ile reality, ukiingia katika ule uhalisia wa mambo yalivyotakiwa yawe kabla ya misingi ya dunia. Sasa aliyeumba kila kitu ni Bwana Yesu. Tusome sasa. Tuanze sasa. Kwa nini Yesu ni hekima ya Mungu? Tusome kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, sura ya 15 16. Kolosai sura ya kwanza, Biblia inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Anamwongelea Yesu. Kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, huyu Yesu. Kwa Bwana Yesu ndio hekima yenyewe ya Mungu. Kwa sababu gani? Vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Yesu na kwa ajili yake. Ili uweze kujua namna ndoa inavyotakiwa itembee, ili uwe na hekima ya ndoa, lazima umrudi kwa Bwana Yesu, kwa sababu ndoa iliumbwa kwa njia ya Kristo kwa sababu yake. Yaani maana yake ile teknolojia iliyoumba mfumo, teknolojia iliyoumba ndoa, teknolojia iliyoumba ndoa ni Yesu Kristo. Kwa ili ujue ndoa na uende nao vizuri, lazima urudi kumstadi Bwana Yesu, lazima urudi kumsoma Bwana Yesu. Ndio maana Paulo kwenye Waefeso 5 anasema hivi, ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa. Maana yake ili uweze kutoboa kwenye maisha ya ndoa, lazima uende kwenye hekima ya kiungu ambayo ni Kristo. Kristo sasa ndio afunue kutoka hapa, kufunulie, akuelekeze na kukuonyesha jinsi gani unavyoweza kuishi katika ushindi katika eneo la ndoa. Kwa sababu gani? Ndoa iliumbwa kwa njia ya Kristo, alafu kwa sababu yake. Through him and for his purpose. Si unanielewa? Kwenye uchumi hivyo hivyo, kwenye maisha ya ujana, kwenye huduma, kila kitu. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Ndio maana hapa kitabu cha Wakolosai hapo hapo sura ya 2 mstari wa 2 na 3 hapo. Nitaanza mstari wa kwanza. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu. Wapate kujua nini? Siri ya Mungu, yaani Kristo. Siri ya Mungu ni Kristo, yaani Kristo ndio siri ya Mungu.
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ndani ya Kristo hazina zote, sio nusu, hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika, maana yake zimetunzwa au zimefichwa. Maana yake mtu ambaye hajaokoka kuna vitu hawezi kwenye maisha kuvielewa na kuvifikia hata iweje, kwa sababu hana Kristo. Hazina zote za hekima na maarifa ziko ndani ya Kristo. Ziko ndani ya Kristo. Ziko ndani ya Kristo. Na kumbuka huyu Kristo anaitwa ni siri iliyofichwa, lakini sasa imefunuliwa. Kwa ukitaka uwe na hekima zaidi ya shetani, hekima zaidi ya dunia, lazima uwe na Kristo. Ndio maana leo hii unaona kuna maprofesa wanaweza wakakufundisha mambo ya psychology, lakini wao ndoa zimewashinda. Wakakufundisha mambo ya uchumi, lakini wao uchumi umewashinda. Wakakufundisha mambo ya familia, lakini wao familia zimeshinda. Kwa sababu gani? Wana hekima ya dunia. Hii hekima ya dunia unaipata darasani, utaenda kusoma. Kusoma ni vizuri, hata mimi nimesoma, ni vizuri, lakini hiyo ni hekima ya dunia ambayo ina kikomo, ina limitations. Ukitaka uishi kwenye hekima ambayo haina limitation, lazima uwe na Kristo, kwa sababu Kristo ndio siri. Hizi hekima zingine zote shetani anazijua, anajua hata ukianzia hapa atakukamatia hapa. Zote, yaani shetani ana michoro yote kwa sababu ameishi kabla yako wewe. Ana michoro yote, ukipita hii njia anajua atakukamatia hapa. Ila ukiwa na hekima ambayo inaitwa Kristo, hawezi kukukamata kwa sababu hii hekima ni siri hata kwa shetani, ni siri. Hii hekima ni siri hata kwa shetani, haijui hii hekima. Unapoanza kuishi kutokana na Kristo, unapoanza kuishi kutokana na neno la Kristo, unapoanza kuishi kutokana na neno la Mungu, wewe unakuwa ni siri kwa shetani, ni siri kwa mifumo ya dunia hii. Unapita mahali ambapo mifumo inashindwa kukuzuia. Kwa sababu gani? Una hekima ambayo iko juu ya hekima zote, ambayo ndio Kristo, ambayo ni siri. Mtumishi wa Mungu Daudi aligundua hicho kitu. Kwenye Zaburi 119 mstari wa 66 tunasoma, na mistari mingine mingi anaeleza mambo ya hekima. Unaona, anasema unifundishe hekima na maarifa, unifundishe ufahamu, kwa sababu nimeamini kwenye sheria yako, nimeliamini neno lako. Umeona, aligundua ya kwamba hii dunia ni giza au imejaa giza. Giza kwenye eneo la uongozi, giza kwenye eneo la familia, giza kwenye eneo la uchumi na biashara, giza kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ili niweze kutembea kwenye nuru ambayo ndio hekima ya Mungu, lazima nikae kwenye neno, lazima nikae kwenye sheria ya Mungu, ini expose katika hekima ya kiungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia kitu hapa, nikusomee kitu cha mwisho hapa tuweze kumaliza. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 4, walikuwa wanasisitizwa waishike sheria ya Bwana. Sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo. Na sasa e Israeli, zishikeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamuru, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori, maana wote waliomfuata Baal Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka katikati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo kuimiliki. Mstari wa 6 anaongea sasa hapa, nataka tuone. Mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anawaambia mzishike hizi amri kama Mungu alivyoniamuru kwamba mzishike. Mstari wa 6 anasema zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozishika amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wenu alivyo kila tumuitapo? Tena lipo taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki, maana yake zenye usahihi wa Mungu, taifa gani kama Torati hii yote nayoweka mbele yenu leo? Umeona? Kwa neno la Mungu linafunua hii hekima ya Mungu mpaka mataifa wanatushangaa. Yesu Kristo alileta Au yeye mwenyewe ndio hekima sasa ambayo imefunuliwa sasa, hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwetu, ambayo inasababisha kutembea gizani, inatupa kutembea katika nuru. Tunajua mambo, tunajua vitu kama ambavyo vinatakiwa vifanyike. Hekima ni kufanya kitu au kujua kitu na kukifanya kama ambavyo kilitakiwa kifanyike katika Mungu, au kama ambavyo Mungu alipanga kiwe. Hekima ni uwezo wa kuingia katika mfumo wa kiungu na kufanya vitu au kuishi au kuwa na mtazamo exactly sawa sawa na ambavyo Mungu aliumba hicho kitu kiwe au kifanye kazi. Hiyo ndio hekima. Mbali na hapo, hiyo sio hekima. Leo hii watu wanasema wanaume kwa wanaume waoane au wanawake kwa wanawake waoane. Hakuna hekima kwa sababu Mungu hakuumba mfumo huo. Mungu hakuumba watu katika mifumo hiyo. Ndio maana kuna changamoto zinatokea nyingi. Kwa sababu gani? Ni hekima za dunia hii ambazo zimeshindwa kumrecognize Mungu. Hekima ya dunia haimtambui Mungu katika mambo yake, haimjui Mungu. Watakwambia haumhitaji Mungu kwenye biashara. Watakwambia biashara, mambo ya hela ni ya hela, ya kanisani ni ya kanisani. Hiyo ni hekima ya dunia. Ukisikia mtu anaongea hivyo hata kama ni wa kanisani, ujue huyu ameshachukuliwa na hekima ya dunia. Hekima ya Mungu inaonekana ni upumbavu katika dunia, kwa sababu duniani ukichanganya hela na imani, si utafanyaje, si utafanyaje? Wanawake wanaona Mungu ni upumbavu. Wanaona wakimweka Mungu kwenye equation ya maisha, kwenye hesabu ya maisha, watakosea. Kwa hiyo hekima ya wanadamu imemtoa Yesu au imemtoa Mungu kwenye mfumo wa maisha. Lakini hekima ya Mungu inayatafsiri maisha kupitia Kristo Yesu, kupitia jicho la Bwana Yesu. Na hili ndio jicho sahihi kuliko macho yote. Ndio maana Bwana Yesu akasema, mimi ndimi nuru ya kweli. Maana yake kuna nuru zingine lakini sio za kweli. Nuru ya kweli ni moja tu. Akasema I am the. Hiyo neno the maana yake hakuna kitu kingine. I am the true light. Maana yake mimi ndimi nuru ya kweli. Hakuna nuru ya kweli nyingine isipokuwa ni mimi tu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unapokaa katika Kristo, unapojifunza neno la Mungu, taka sana kumjua Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu ndio hekima, ndio mfumo wa kukusababisha wewe uingie kwenye ule usahihi wa Mungu na kufanya mambo kwa usahihi, kufikiri kwa usahihi, kutenda kwa usahihi kama ambavyo yalitakiwa yawe au kama ambavyo yameumbwa yawe, bila kukosea kosea. Hii ndio hekima ya Mungu ambayo ni Kristo. Ndio maana alisema hapa kwenye maandiko akasema, ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:11, ukisoma kitabu cha Warumi 9:33, utaona ya maandiko. Anasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake ni jiwe la kuwakwaza watu waliokataa kujenga maisha yao kupitia hii hekima inaitwa Kristo. Maisha yao yalijikwaa. Maana yake ilifikia pointi mambo yao yakaacha kwenda. Kwa sababu gani? Waliacha msingi, waliacha jiwe ambalo lina tafsiri jengo zima, kwamba jengo zima liwe katika mfumo upi. Lakini akasema hivi, lakini wale waliomwamini hawatatahayarika, maana yake hawataaibika. Endelea kumwamini Kristo, endelea kukaa kwenye kujifunza neno la Kristo, ili ukapate kuwa na hekima zaidi ya wanadamu wa kawaida, ukapate kuwa na hekima zaidi ya wakufunzi wako waliokufundisha shuleni au chuoni pote. Hekima ya neno la Mungu, hekima ya Kristo inayofunuliwa kwenye neno ni hekima ya hali ya juu kuliko hekima zote, sababu ndani ya Kristo ndipo hazina zote za maarifa na hekima zimesitirika. Na kwa sababu gani? Ndani ya Kristo au kupitia Kristo ndipo kila kitu kiliumbwa. Kwa ili tuweze kutafsiri kila kitu kwa usahihi, lazima turudi kwenye teknolojia iliyoviumba hivi vitu vyote. Teknolojia iliyoviumba vitu vyote ni Kristo. Kwa ili tuishi kwa usahihi kwenye mambo haya, lazima turudi kwenye ile teknolojia, tutafsiri kila kitu kutokana na ile teknolojia iliyoumba hichi kitu au iliyoumba hivi vitu, na ndio tutaweza kufanikiwa katika maisha yetu. Mungu akubariki sana, ukafanikiwe katika jina la Bwana Yesu. Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakupokea sasa uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu Kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa. Kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Ninaomba sasa unijaze ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen. Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa hali ya kuomba. Usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Endelea kuomba tu, usiache.
Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki utume huu.